Cheza kwa Yesu. Tuweke uso namna hii. Hakuna wa kufanana naye.
Adonai. Hola.
We love you, Lord.
Shama. Majeshi yanainuka. Majeshi yanainuka. Majeshi yanainuka. Majeshi yanainuka. Majeshi yanainuka. Majeshi yanainuka.
Yes, Lord. We love you, Lord. We honor before you. Thank you for your name, Jesus. In your name there is everything. In your name there is protection. In your name we continue to worship you, to praise your name, to say thank you. Here we are, Lord, ready to hear your word. Allow your spirit to touch our soul, to open our mind. Lord, we are ready. Thank you. Thank you. I love you. You are my everything, Lord. You are my Shammah. You are my Lastros. Yes. You are my Patak. You are my Pattern. You are my Nathan. You are my healer, my deliverer. We continue to worship. Just clap before the Lord. Please, thank you. Not enough. Please clap before the Lord, King of Kings, Lord of Lords, powerful one, mighty one, God above all. Yes, we honor, we worship, we worship you. Mwabudu Mungu aliye hai peke yake. Sema tena kwa nguvu, peke yake, si vinginevyo. Kwa nini? Anajitambulisha kwao na kwetu pia kwamba ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ni Mungu mwenye wivu. Anajiita yeye ni niko ambaye yeye ni moto ulao, aliyekuwepo, atakayekuwepo milele na milele yote. Kwa hiyo alipokuwa akienda na wana wa Israeli na jinsi wanadamu wale wa wakati ule walivyokuwa, ndivyo walivyo wa sasa hivi na kuzidi.
Unaposoma historia ile ya Biblia au neno la Mungu au maandiko, unaweza ukaona kama wana wa Israeli wao walikuwa ni wabaya sana, au hawakuwa na adabu kwa Mungu wao au heshima, au hawakujali. Kama vile ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, ndivyo ilivyo kwa kanisa la Mungu leo. Jambo hili limenisumbua sana wiki nzima hii, nikilisoma neno la Mungu hapo hapo kwenye hilo eneo, nikirudia nikirudia na kurudia na kuchukua muda kuomba na kulia na kuomboleza mbele za Mungu kwa ajili ya kanisa. Hakuwa ananieleza kwa habari ya dunia au habari ya nchi kama nchi, ila kama kanisa la nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuwa anaongea na Waebrania wa Israeli pale, akiongea kwa mfano, leo tungeita mji au jiji la Yerusalemu, jinsi ambavyo ilikotokea, wazazi wake walikuwa nani, yaani baba yake na mama yake alikuwa nani, na akawatoa kwenye mikono ya hao watu waliokuwa wakiwaonea wana wa Israeli walipofika nchi ya Kanaani. Anamwambia Yerusalemu, baba yako alikuwa Mwamori. Amen. Lakini mimi Mungu nilikupenda. Anapoitaja Yerusalemu, maana yake anahitaja Israeli kwa maana nyingine. Na watu walifanya mambo machafu sana ya kumuudhi na kumsikitisha Mungu wao. Mungu aliwatoa Misri. Mungu alionyesha mambo ya ajabu kule Misri. Mungu alionyesha nguvu zake. Mungu alionyesha upendo wa upeo kwa watu wale. Ndivyo ilivyo kwetu leo. Haina tofauti na wakati ule. Mimi ninajua na ninaamini unajua Mungu anakupenda. Ninajua na ninajua unaamini alimtoa mwanaye akatufia, akateswa, akaibishwa, akadhihakiwa ili sisi tuwe na uhai. Sema tuwe wanaye. Sema tuwe na uzima. Tuwe warithi pamoja na Kristo. Mara tu ninapookolewa au unapookolewa, tunahamishwa kutoka kule kwenye asili ya giza na kuingizwa kwenye ufalme wa nuru wa pendo la Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaitwa wanaye aliotununua, aliotuposa. Amen. Amen. Ametuposa kwa uhai wa mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Leo wana wa Israeli alihusika mwenyewe Mungu Baba, Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu niko ambaye niko. Ameongea mengi wakati anajifunua kwa Musa juu ya kwenda kueleza wana wa Israeli kwamba ni nani anayewatoa mikononi mwa utumwa. Ijapokuwa wengi hawakuelewa wala hawakumwamini Musa wala hawakumwamini Mungu wake. Ndivyo ilivyo leo. Amen. Na Mungu ameongea mengi sana toka anawatoa kwenye kitabu cha Kutoka mpaka napokuja kusoma neno hili kwenye kitabu cha Ezekiel mlango ule wa 16. Na mimi nimetamani wewe ulipe somo hili kichwa kinachosema usisahau ulikotoka. Mungu wakati nasoma hii sura na kanisa, jinsi alivyokuwa ananifundisha na kunielekeza na kunipa kilio kwenye moyo na huzuni na simanzi, Nikamwogopa, nikatetemeka. Sikuweza kuwa nasoma mahali pengine, nilikuwa nasoma hapo tu na sikutoka hapo na sikuenda kwenye andiko jingine lolote. Nikimtazama Mungu jinsi ambavyo anawapenda watu, lakini pia jinsi ambavyo ni mwenye ghadhabu, jinsi ambavyo hapendi hata mtu mmoja apotee, jinsi ambavyo anamalizia akiwaambia gairini ili muishi, gairini mabaya, gairini uovu. Amen. Amen. Akiwa ananieleza kwa habari ya kanisa la nchi kwa sura hii na yanayoendelea ndani ya nchi, akiniambia tatizo sio serikali yenu, tatizo ni kanisa. Tatizo sio vyama vyenu, tatizo ni kanisa limepoteza sura yangu. Kanisa la nchi, kanisa la Tanzania halina umoja, halina mshikamano, halina ushirikiano wowote wa dhati. Kama alivyowatawanya wana wa Israeli kwenye mataifa mbalimbali, ndivyo tulivyotawanyika kwa majina ya madhehebu yetu, organization zetu. Mimi bwana dini fulani, mimi dini fulani, mimi. Shetani amepata nafasi sana kupitia hayo. Miaka ya nyuma, wewe ni shahidi, kama ulikuwa umezaliwa nchi hii, ilikuwa ina nidhamu kubwa sana juu ya kanisa, yani kwa viongozi wa serikali mpaka wa vyama vya siasa. Lakini leo kanisa tunachukuliwa kama fanya biashara fulani. Live live. Heshima ya uongozi wa kanisa haipo. Kwa nini? Kanisa limetawanyika kwa sababu ya ubinafsi wetu. Amen. Amen. Kanisa halina sauti moja. Hatuna sauti moja. Ndio maana nchi inayumba. Na ni Mungu anasema atakapokuwa anataka kupiga nchi, anzia patakatifu. Anaanzia patakatifu pake, yani kwenye hema lake, yani kwa watu wake. Tutatikiswa na tunatikiswa. Ezekiel alipokuwa amepewa habari hizo kuanzia ule mlango wa 15, sasa mlango wa 16 nitasoma. Anasema neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, uijulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Asili yake na kuzaliwa kwake kunatoka kwenye nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa. Amen. Katika siku ile uliozaliwa, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Maana nalikuambia, ijapokuwa katika damu yako uwe hai, nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi, ukaongezeka na kuzidi. Alikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuwa pia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazana puani mwako na pete masikioni mwako na taji ya uzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata ukafikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Amen. Ezekiel kulieleza taifa ndani ya jiji au mji wa Yerusalemu. Amen. Amen. Analieleza kanisa la Mungu la wakati ule lililoko Kanaani. Wamefika nchi ya ahadi. Biblia inasema ukisoma taratibu kitabu cha Ezekiel inaonyesha nchi ile Kanaani ilikuwa ni kama very special area Mungu alikuwa ameireserve, japokuwa ni palikuwa kama jangwani, lakini ardhi yake ilikuwa ni inatoa vitu vya ajabu, vitu ambavyo mwanadamu angevihitaji kwenye maisha yake na kufanikiwa. Kwa macho ya nyama na damu yamkini visingeonekana. Amen. Ndio maana akamwambia ni nchi yenye maziwa na nini na asali, ili wa testi kwamba wamewahi kutesti maziwa, wamewahi kutesti asali, wanajua utamu wake. Si kwamba eti kule kuna maziwa, mito inatiririsha maziwa au milima na mabonde yanatiririsha asali. No, ardhi nayo hapa, eneo mtakaloishi, it's like hakutakuwa labda na malaria, it's like labda hakutakuwa na homa, UTI na vitu kama hivyo. Nakupa huo mfano, lakini ni nchi ya aina yake, mahali ambapo mngenifuata na kutii maneno yangu, mngekuwa wa tofauti, mngekuwa mfano kwa dunia nzima, wala hakuna adui angewasogeza. Ndivyo kanisa Mungu anavyolitazama. Wakati anatuita ndivyo anavyotufanya. Mguse jirani yako mwambia, ulikuwa uliachwa. Ni kweli una baba na mama, ni kweli umezaliwa kwenye familia, ni kweli una ndugu, ni kweli umesoma, ni kweli una, lakini kama una Yesu huna tofauti na huyu aliyekuwa ameachwa akigagaa kwenye dimbwi la damu, hajakatwa kitovu, hajawekwa chumvi. Amen. Amen. Wakina mama wanaelewa maana ya kufunga mtoto kitovu. Asipofunga wanaelewa madhara yake. Mungu mwenyewe anaongea huko. Anasema ukawa amebaki kwenye hiyo hali, ukawa ni wakati wake Mungu anapita karibu yake, akaona ni wakati wa upendo kwa huyu mtu.
Kwa wakati wa upendo niliokolewa. Kwa wakati wa upendo uliokolewa. Aliyekuokoa anasema alikupaka mafuta. Mafuta ya kunifanya niwe familia ya Mungu, mtoto wake hasa kama Bwana Yesu. Sema amina. Sema nilifanywa niwe familia ya Mungu, ya Mungu aliyeumba vitu vyote, akanifanya nirudi kwenye asili ya kuwa kama yeye, sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Akanivika vikuku, viatu vya ngozi ya pomboo. Japokuwa sivijui, nadhani hiyo ngozi itabidi niitafute nijue. Amen. Sema ngozi ya pomboo. Gold. I mean even Nigeria, kwa wale machifu, wanamke 1, 2, 3, 4, wale maigwe wake zao wote wana nidhamu kwa mume wao mmoja. Ndivyo tunavyotaka. Anasema ulikuwa ni wakati wa kupendwa, tukainuliwa, tukavikwa. Mwangalie jirani yako, mwambie umependeza wewe. Mguse jirani yako, mwambie fanya hivi. Mwambie ni vitu vidogo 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 vidogo. Vitu vidogo sana. Unatakiwa ukanyage usonge mbele. You have authority to kick them out. Unayo nguvu ya jina la Yesu peke yake halitakufikisha bila matendo ya Yesu. Love your wife, love your neighbor as you love yourself. Penda mke wako, ndo jirani yako wa karibu kuliko wote, na utalala naye kitanda kimoja yumkini mpaka Yesu arudi. Sasa naomba Mungu muende wote, asiinuke mmoja akabaki mmoja. Turudi tuwe mmoja. Mwambie mimi ngazi yangu ni ya kifalme. Mfalme yoyote anayetembea na ulinzi Bwana. Mfalme yoyote anayetembea anaponywa na Mungu. Mfalme yoyote anayetembea ana ardhi yote. Jinsi ya kuwapenda watu, hujui jinsi ya kuchukuliana na watu, hujui jinsi ya kutokumvunjia mtu heshima yake. Ni rahisi sana ukajiona kanisa lako zuri kuliko yote. Mguse jirani yako mwambie kanisa lako sio zuri kuliko yote. Kanisa la Yesu ndio zuri. Sasa mguse jirani yako muulize, kanisa lako la Yesu au la nani? Kama ni lako hilo hata mbinguni aliendi. Mwambie kama kanisa ni lako hata mbinguni alifiki. Kanisa litakalofika kwenye uzima wa milele ni la Bwana Yesu. Kanisa la Cleopas halitafika, maana litakuwa na tabia za Cleopas. Litakuwa na muondoko wa Cleopas. Sijui kama naeleweka. Litakuwa na ukabila wa Cleopas. Hello. Sema akanifanya niwe wake. Hebu angalie jirani yako, mwambie niangalie vizuri. Mimi ni wa moto ulao. Mwambie tu, hata ukijifanya una huzuni haitasaidia. Umeshaolewa, umeolewa. Na ukivunja hiyo ndoa mapepo yatakugombania kuliko maelezo. Mguse jirani yako mwambie usivunje ndoa ya Bwana Yesu wewe. Mapepo yatakushughulikia. Natamani tufike level ya kujua umoja Takatifu, umoja wa kanisa. Si kama naeleweka. Sema umoja wa kanisa. Hatutasumbuliwa. Leo tunasumbuka kwa sababu hatuna ushirikiano. Kanisa kubwa kwenye nchi, lakini tuko kama vile hatuko. Hello? Hello? Mguse jirani yako mwambie usiwe kama mtoto mdogo ambaye hajawahi kwenda kwenye hoteli za 5 star, akakuta meza zimewekwa vitambaa vyeupe na uma na nini, akachukua uma akaanza kuchania nywele. Ndivyo tulivyo kanisa la leo. Yaani naona sifa mimi Benedict kutembelewa na mkuu wa nchi kwa njia ya simu au kutumiwa kabasha kakaki. No, we have God more than that. Tuna Mungu zaidi ya lile jambo. Na vitu vyote vilivyo ndani ya nchi ni mali yetu. Hamnielewi nyewe. Mguse jirani yako mwambie usitambe kwa sababu unajuana na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Unaweza ukajuana nao hao, lakini mbingu haikujui.
Sema nataka wanijue wote pamoja na Mungu. Ndio mpango wa Mungu. Wakija kwako waje kama wanakwenda kwa Mungu wao. Oh my God. Maana unamwakilisha Mungu wao. Wajue pale tunaenda kwa Mungu mwenye nchi. Sio wanaenda kwa mchungaji Limo ana njaa. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mguse jirani yako mwambie aje mfalme. Mwambie kwa bidii aje mfalme. Aje malkia. Inabidi ajue nina Mungu aina gani. Unavua joo lote la kuwa mke wa Bwana Yesu. Hata hakuelewi, hata yeye anakushangaa. Nakumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere alikuwa akionana na maskofu, anaenda kwa adabu, anaenda kwa heshima zote, hata akiwaita anawaita kwa adabu. Sijui imeishia wapi, na sijui kizazi cha wapi kimemaliza, sijui, mimi sijui. Nguse yako kwambia mbegu nyeji imejichanganya na mbegu ngeni. Sasa unakaa kwa huruma umwambie unataka kufa. Mwambie mbegu nyeji imejichanganya na mbegu ngeni. Ndio tatizo liko hapo. Wewe ni mbegu isiyoshikamana na nchi. Wewe ni mbegu inayopita. Sema mbegu inayopita inasomwa na usomeke vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekiel anatufundisha kwamba kanisa la nchi lina uwezo wa kusababisha Mungu aipige Yerusalemu. Na Yerusalemu ilipopigwa hakuna aliacha masalia. Ndio maana pesa zote walizonazo watu leo haziko kwa wana wa Mungu. Lazima tubalike zirudi kwa wana wa Mungu. Mguse yako mwambie mali, fedha zote ni za babako. Mwambie vyote ni vyake na ni mpango wake tuwe navyo, tuvitumie kwa kazi zake. Ndio maana tunabanana mjini wote, kwa sababu vijijini hamna sadaka. Washirika wa vijijini, wewe tena ndo saa nyingine uwasapoti wale. Kama ni kulima ulime vizuri kuliko wao. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja jana. Ametolewa mjini akapelekwa kijijini huko Nzega, unaingia ndani huko kunaitwa si Boko si nini. Hana kiwanja, hana ndugu, hana chochote, akaambiwa kaanze kazi kule kwenye hicho kijiji na jina akapewa. Na akatia akaprove ni Roho Mtakatifu. Akaenda kijijini kuanza kazi. Na yuko huko mpaka leo. Ni rafiki yangu hapa ameshakuja pia. Katolewa huko, hakujali cheo cha mke wake, hakujali kazi ya mke wake, akamwambia I have to go. Mungu ameshampa kiwanja eka 2. Mungu kashampa jengo la ibada la nyasi. Amelala chini miaka 2 sasa kwenye nyasi. Ndio ameambulia godoro juzi juzi. Nje kwa mtu. Usiku anaingia kwenye banda la kuku. Anajikunja kwenye tundu la mlango, anaingia mle na yeye analala. Wenyeji wanajua mchungaji yule analala hapa, tumemhifadhi. Huku ndani hamana pa kuweka, yuko baba na mama na watoto wake. Amevumilia. Mungu sasa amempa nyumba. Amejenga mwenyewe pale kijijini kwenye shamba la eka 2. Chumba, sebule, choo na store kwa matofali ya bloku. Ananipigia, ananiomba ushauri mchungaji. Wananiita nisogee Nzega. Sijui ni wakati wa Mungu. Nikamwambia no, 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 no. Kama Mungu hajasema na wewe usiniulize mimi. Usinigombanishe na wito wako. Kaa hapo mpaka Mungu aseme. Nikamuuliza umeshamuinua hata msaidizi? Kuna mmoja nimemuinua inua lakini bado bado. Nikamwambia kama bado bado hiyo ni ishara bado. Kaa tulia na mume wako. Eleweka.
Utakumbuka ulikotoka? Mguse tu jirani yako muulize, hivi wewe hapa hata ulipo tu unakumbuka ulikotoka kweli? Sisi tunakumbuka wengine tuliogea majani. Tulikaanga sukari kageuka majani ya chai. Sabuni hata ukiweka foleni saa nyingine hujui una sabuni unakuta pakiti la wanauza sigara. Siwezi kusahau huko. Kwa hiyo nikipata sabuni sasa hivi naitumia kwa adabu. Siwezi kuiacha kipande cha sabuni kwenye kibakuli cha maji. Watoto wa siku hizi hawajui. Ameosha vyombo na kibakuli ameacha huko na sabuni, unakuta imeloa, imelainika, imeharibika. Utaongea mama mpaka utachoka. Ruhusu wapite kwenye zama ulizopita ili wajifunze. Wala sio kwamba unawachukia. Waruhusu wapite kwenye zama za giza, zama za Stone Age. Wakati ule tunaweka foleni dukani, duka la ugawaji, duka la ushirika, hata hujui nini kinauzwa kule mwisho. Umeweka jiwe asubuhi, mgao kesho. Jiwe si la 50, si la 40, unafika mwisho unakuta wanauza sigara siku hiyo. Na nyumbani kwenu hamna anayevuta sigara, unaacha jiwe lako pale unaondoka. Unafikiri ni unga angalau ule wa Yanga, wala sio unga wa Yanga. Siku hiyo ni sabuni. Maana kulikuwa kuna unga wa Yanga grade 2, mwingine mzuri, mwingine una wadudu. Watoto wetu hao hawajaonja. Kwa hiyo wakati mwingine ruhusu wale maharage yaliyopekechwa wajue pia yapo duniani na yanaliwaga. Na Mungu anajua kabisa unawafundisha. Na mtoto wa namna hiyo hata akija kuokoka, nidhamu yake, adabu yake haiharibiki kuliko mtoto ambaye kila akifungua friji vimejaa, akifungua kabati ya chakula jikoni vimejaa. Atamshukuru Mungu, atamshukuru mama na baba huyu. Atamshukuru nani kanisa? Mbona mjafahamu? Hajui kama hata wewe mwenyewe uwaambiagi, yeye mwenyewe hajui. Hamna siku hata unawaambiaga watoto wako, we mtoto, unajua hata haya maji ya kunywa ni Mungu ananipaga, heshimu haya maji. Unajua hii sabuni ni Mungu anatupaga, wewe unatuombea sisi tupate we ule. Hata siku moja humwambii. Hapo mtoto hapo mbele akicharuka unaanza kujifanya wewe mwenyewe ndio umesababisha. Ndio maana Mungu anasema watoto wako wamjue Mungu wa baba yao. Walee kwa kuwafundisha hata yale ambayo ulipitia magumu. Bali pengine Mungu anasema wakikuuliza uwaambie ni Mungu aliyevusha mto Yordan, ni Mungu aliyetuvusha bahari ya Sham, ndo alama ya haya mawe. Maana yake wakijiuliza wachanganyikiwe kule katikati ya bahari, hawakufa. Ina maana walijishikamanisha sana na Mungu wao. Ndicho nachokihitaji. Kanisa, turudi kujishikamanisha na Mungu. Tukumbuke tulikotoka, wanangu wapendwa. Maana anapoenda kukuinua, anapoenda kukupaka mafuta, it is very easy. Ndio maana yake, ndio tafsiri yake. Biblia inaniambia katika Mithali 18:23, unyenyekevu ndio unamheshimisha mtu, kiburi kinamshusha mtu. Tunapoenda kwa baba huyu, let us humble ourselves. There is power in believing. There is anointing, and the anointing which can break every yoke. Every yoke. Kila nira. Haiwezekani tukae na nira zinazotuzuia. Haiwezekani tukae na nira za umaskini. Haiwezekani tukae na nira za magonjwa. Haiwezekani tukae na nira za maradhi. Haiwezekani tukae na nira za failure. Failure spirit, stagnation, setback must be broken today. In Jesus' name. Pray, open your heart. Go close to your daddy. He is your daddy. Our God is your daddy. Our God is your father. My father, my daddy, please, here we are. We need your touch, Lord. We need to see your angels surrounding this service. Minister unto thee. Holy Spirit, release your angel now. Holy Spirit, command your angel to minister unto your people.